Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV.
Karibu sana mwanafamilia wa Mino TV. Asante sana kwa kuendelea kuwa pamoja nasi na shukrani za kipekee zikuendewe ambaye tayari umesubscribe YouTube channel yetu na ambaye bado hujafanya hivyo, tunakuomba tafadhali subscribe long time kupokea taarifa mbalimbali kutoka kwetu. Msanii Otile Brown kutoka nchini Kenya amejikuta akivunja ukimya na kuachana Diamond Platnumz pamoja na msanii wake Mbosso. Hii ni baada ya video yao kutrend mitandaoni ikimuonyesha Diamond Platnumz akimpa zawadi za mikufu msanii wake Mbosso, ambapo hizo chain ambazo Diamond Platnumz alikuwa akimkabidhi Mbosso kama zawadi, Diamond alisema ni cheni za bei mbaya na zimejaa almasi. So baada ya video hiyo kutrend mitandaoni, Mbosso pia alipanda on air na kuzungumza na watu wadau wa muziki, lakini wasanii wenzie na watu mbalimbali maarufu na wale ambao wanapenda kuvaa cheni, kwa kuwajuza kwamba ni vyema kuvaa pure, kuvaa OG, sio vizuri kuvaa fake, yani kuvaa mabati, wao wasanii wanaita hivyo. Sasa Otile Brown kwa upande wake design kama ameona kuna miayusho imefanyika pakati, yani kati ya Diamond na Mbosso, kuna miayusho ameifanya katika hizi cheni ambazo wao wanashare kwamba ni OG, yeye anadai kwamba sio OG kwa sababu kama ingekuwa OG wangeenda kununua kwenye makampuni ambayo yanajulikana kimataifa au dunia nzima ambayo yanahusika katika kuuza hizi cheni original. Yeye ameoji why kama wanasema cheni zao ni original na zimejazwa almasi, wewe amenunua kwa watu wasiojulikana, kwa sababu mtu ambaye amewaletea hizo cheni, yeye Otile Brown anasema ni mtu asiyejulikana, watu ambao ni maarufu katika kutengeneza hizi cheni za mastaa na watu wengine wenye pesa zao duniani wanajulikana. Kupitia ukurasa wa msanii Otile Brown kwenye upande wa Insta story huko Instagram, aliandika hivi: kwa upendo tu punguzeni mabati kwenye shingo au kaeni kimya, mnachoresha. Hao ni watu gani mnanunua cheni kwao? Tuelewane. You can't be talking rich all the time and still rocking fungazi. Anasema kila muda nyie mnajinadi kuwa ni matajiri, lakini bado tu mnafanya vitu vya ajabu. Hapa ametumia neno fugazi, sijajua amemaanisha nini, lakini ameenda mbali na kusema inspire game. Mnasema mna inspire watu kwenye game 100%. Sasa ujanja ujanja wa nini? And you are blessed. Na nyote mmebarikiwa. Chain baada ya miezi kadhaa huoni tena, maana imeshika kutu. Wauza cheni ambao wanatambulika kwenye game duniani ni Jerry Unlimited, Icebox, John Dang na Ajela. Mbona tusinunue huko na sisi? Najua uwezo mnao. Alafu akamaliza na emoji ya kucheka. Hivyo ndivyo alivyoandika msanii Otile Brown kutoka nchini Kenya baada ya kuona video ya Diamond Platnumz na msanii wake Mbosso wakikabidhiana hizo zawadi za chain. Na Diamond alikuwa na kipimo kabisa pale ambacho alikuwa anapima ni almasi kiasi gani, ni madini kiasi gani hapo kwenye chain hizo ambazo amempa Mbosso like zawadi, na moja ina hadi sura ya Mbosso kabisa. Sasa pia nadhani hapa umesikia akisema kwamba ni vyema muwe mnakaa kimya tu mnapofanya mambo yenu, kwa sababu hata hivyo janja janja ni nyingi, mnanunua mabati alafu mnawaambia watu kwamba mmenunua vitu original. Naomba msikilize Mbosso kipi alichoongea baada ya kukabidhiwa hizo zawadi na Diamond Platnumz. Lakini usisahau kusubscribe YouTube channel yetu na usisahau pia kudondosha comment yako na like baada ya kuitazama video hii mpaka mwisho. Sikiliza maneno ya Mbosso aliyomaliza nayo baada ya kupewa zawadi na Diamond Platnumz, and then niambie hapo kupitia sema comment umemwelewaje mshikaji Otile Brown all the way kutoka kule nchini Kenya? Amefanya mnyama katika yale alizungumza au na yeye pia kazingua ni design kama na mind tu wasanii baada ya kuonesha jeuri ya pesa hapa kwetu Tanzania?
Vijana, acheni kuvaa mabati. Naanza jeuri mapema sana. Acheni kuvaa mabati. Kuna tetenasi za shingo. Utakuja kupata kansa za ajabu. Tieni hela. Hizi hela zimewekwa hapa, msichukulie poa. Tieni.
Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV.